إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله تعالى أن يعيذنا من عذاب النار. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu dhaifu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala maana yake ni kutekeleza amri za Muumba subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo yake Muumba tabaraka wa ta'ala kama anavyopenda yeye mwenyewe na kuridhia, sio kufanya yale ambayo tunayataka na kuyawacha yale ambayo hatuyataki kwa mujibu wa matamanio ya nafsi zetu. Maana ya takwa ni kila mmoja katika sisi kusimamia awamira rabbihi, amri za Mola wake tabaraka wa taala, na kuacha makatazo ya Allah jalla jalalu kama alivyoelekeza yeye mwenyewe katika kitabu chake na kama alivyoelekeza mtume wake sallallahu alayhi wasallam katika sunna zake. Kwa kufanya hivyo ndiyo atakuwa mwanadamu amejikusanyia kitu chenye thamani. Thamani yake ni kitu pekee chenye uwezo wa kuinunua janna, ni kitu pekee chenye uwezo wa kuinunua pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. At-taqwa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala upo kwa wacha Mungu peke yao. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake, kwa vile amehukumu mwisho mwema upatikane kwa wacha Mungu, hakuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta duniani kisha akatuacha tuutafute ucha Mungu wenyewe, kitu chenye thamani pekee ya kununulia pepo, halafu mwanadamu aachiwe mwenyewe, aambiwe nenda duniani katafuta ucha Mungu huko. Ukiupata ucha Mungu ndiyo tiketi yako hiyo ya kuja kwenye radhi za Mola wako. Hukuupata ucha Mungu utajijua mwenyewe. Ingelikuwa hivyo, ingelikuwa amepoteza vigezo vya kuwa Rabbul Alamin, Mola mlezi wa kulea viumbe. Kwa nini awalete duniani kisha asiwaekee njia nyepesi za kufika kuupata huo ucha Mungu ambao yeye ametangaza, inna lilmuttaqina mafazan, hakika wacha Mungu watakuwa ni wenye kufanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu mtukufu kwa rehema zake na mapenzi yake akatuwekea masiku machache yenye kuhesabika ambayo jitihada ya mwanadamu ndani ya masiku hayo inaweza kuzalisha natija ya kupata huo ucha Mungu ambao yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ameufungamanisha na mafanikio huko tunakokwenda mbele yake subhanahu wa ta'ala. Faqala tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyamu, mmefaradhishiwa hii ibada ya funga, mmeletewa mwezi wa Ramadhani, Muingie ndani yake mfunge. Na funga ikawekewa miiko maalum kwenye maamrisho, namna gani mwanadamu ayaongeze, na kwenye makatazo, namna gani mwanadamu ayakiuke, ili kuilinda funga yake vizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipokee. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Musione kwamba ni jambo zito, ni jambo mlilowekewa peke yenu, mnawekwa na njaa, mnatengwa na wake zenu. La, sio nyinyi tu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, hiyo ibada hiyo ni kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Kila umma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anauwekea namna fulani ya kufunga ili usogee karibu kwenye kitu kinachoitwa uchamungu, uchamungu ambao ndio umekusanya mafanikio ya mwanadamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani maana yake ni kuingia katika chuo ambacho maombi hayapelekwi kwenye chuo hicho, tofauti na vyuo vya kidunia ambavyo mtu inabidi apeleke maombi kwenye kupata nafasi ya kusoma katika chuo hicho, na wakati mwingine atatakiwa atoe mapesa mengi kwenda kusoma. Anakwenda kusomea nini huyu? Huyu anakwenda kusoma namna ya kukamata mskani wa ndege, namna gani ataiinua ndege. Nyangarika ukilitizama nafsi yako inajiuliza mara mbili mbili, niingie humu? Likidondoka ili dubwana uko juu ya anga vipi? Mtu analiinua nyangarika juu ya anga linakwenda safari. Huyu si maskhara chuo atakachokwenda kusoma huyu. We, tunakukabidhi maisha ya watu na wapaisha watu juu, si maskhara. Atoke mtu Tanzania, atoke mtu Kenya, ende zake Marekani, na huko akatoe mapesa mengi. Anakwenda kutafuta nini? Anakwenda kutafuta uthibitisho kwamba ana uwezo wa kuinua ndege. Akirudi kwenye nchi yake Kenya, Tanzania, wapi wapi, akionesha ile dubwana lake, mimi nimesoma Marekani, watu wamheshimu, wamwambie ingia, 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 rusha rusha, hatuna wasiwasi. Na hapo tutaingia katika ndege, tutamkabidhi roho zetu, maana ni kumkabidhi mtu roho. Tutamkabidhi roho zetu, tupeleke Maka. Huyo anatupeleka, tumetulia, hatuna wasiwasi, kwa sababu ameingia katika chuo, amesoma vizuri, gharama yake ile ilikuwa inamuuma, akasoma vizuri na anajua mafanikio, nikitoka hapa mshahara nitakaokuwa nalipwa mimi utafidia machungu yote haya ninayopata hapa. Hii ni dunia jamaa, hakuna maskara kwenye mambo hayo. Watu hawabahatishi katika mambo yao ya dunia. Ili apewe mtu majukumu makubwa kama hayo, ni lazima aonekane ameingia kwenye chuo, amekwenda kujifunza na ametoka na certificate madhubuti yenye kuonyesha kwamba huyu amequalify kwenye hili jambo, amepass. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ofa. Huna pesa za kwenda kusomea upilot wewe, huna pesa za kwenda kusomea sijui nyangarika gani wewe, kwenye college ya kutafuta uchamungu, uchamungu utakaokuwa ni mafanikio ya milele, sio upilot ambao inawezekana umemaliza kusoma hujaajiriwa, au umeajiriwa unapokea mshahara wa mwanzo hujawahi kutumia, maisha yamekwisha duniani. Sio hivyo. Uchamungu ambao ni tiketi ya mafanikio kwenye maisha ya milele baada ya kuondoka kwenye maisha mafupi ya duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala, chuo cha kwenda kujifunza jambo hilo hakuweka pesa yoyote kuingia, ni pumzi zako tu, kule kuwa we unapumua nje na ndani, ni uzima wako tu wa afya yako, ni akili yako tu kuwa sawasawa. Ingia kwenye college maalum, university ya kwenda kujifunza vipi utakuwa mtu, vipi utahurumia wengine. Inakupiga njaa ya masaa 12 kwenye mchana wa Ramadhani, iwe ni funzo la kukukumbusha kuna watu ndivyo yalivyo maisha yao. Ndani ya Ramadhani wanaamka na njaa, hata ikimalizika Ramadhani ndivyo wanavyoishi hivyo. Kama wewe inakuumiza ndani ya masiku kadhaa, kwenye muda kadhaa, kuna watu ndiyo maisha yao hivyo. Mwenyezi Mungu amekuingiza katika chuo hichi kukufunza namna gani ya kuwahurumia wale. Ikiwa wewe unaona juhudi za wanadamu, juhudi za Waislamu Zinaendelea katika mwezi wa Ramadhani kwenye kujikita katika mambo ya ibadati. Usiku watu wameamka wamejaza msikiti, sijui kadha kadha, ibadati mbalimbali, soma Qur'ani, nenda huku nenda kule. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokutaka wewe uishi nje ya Ramadhani. Kwa nini uweze ndani ya Ramadhani halafu nje ya Ramadhani iwe basi? Ramadhani ni chuo cha kuja kukuzoesha wewe kusimama usiku kuswali. Ramadhani ni chuo cha kuja kukuzoesha wewe mwaka mzima uwe na tabia ya kufunga funga. Kwa nini uweze kufunga Ramadhani mwezi mzima bila ya kula hata siku moja, halafu ikimalizika Ramadhani huna rekodi ya kwamba wewe ni mfungaji mpaka Ramadhani nyingine? Ndiyo Muislamu anaijua funga, sivyo? Mwenyezi Mungu ametuwekea chuo maalum cha kujifunza nini maana ya uchamungu, vipi tunaishi na watu kwa ukarimu na vipi tunamkurubia Mwenyezi Mungu muumba tabaraka wa taala. Chuo hiki ndugu zangu wa Kiislamu kinapoanza, Waislamu huwa wanagawanyika katika sehemu tatu. Inaingia Ramadhani, faminhum sabiqun bil khairati biidhnillah wa minhum muqtasidun wa minhum dhalimun li nafsihi. Inaingia Ramadhani, wanadamu wanagawanyika katika sehemu tatu. Faminhum dhalimun li nafsihi, wako baadhi ya watu ni wenye kuzidhulumu nafsi zao. Itaingia Ramadhani wasiwe katika wenye kufunga kabisa kabisa, nao ni Waislamu. Itaingia Ramadhani watafunga funga ya Ramadhani, lakini hawaonekani msikitini kuswali. Itaingia Ramadhani wataziswali swala za faradhi, lakini hakuna sunna tena hapo, lakini hakuna kusoma Qur'ani tena hapo, lakini hakuna lolote baada ya swala za faradhi na hiyo funga ya Ramadhani. Ni watu wenye kuzidhulumu nafsi zao. Itaingia Ramadhani, mtu ndiyo chaka lake la kufanya biashara za udanganyifu ili apate kingi kwenye ndani ya mwezi wa Ramadhani. Atakula mturushwa, atakwenda kuwalisha futari watu wake nyumbani kwa mali ambayo ameichuma kwa tamko la haramu, kwa tamko la uongo. Faminhum dhalimun li nafsi, wako baadhi ya watu watadhulumu nafsi zao kwenye Ramadhani. Wa minhum muqtasid, na wako miongoni mwao watakaokuwa kati na kati, kwenye kheri wako, lakini kwenye madhambi bado wako. Kwenye swala za faradhi wamo, tuko nao, na kwenye swala za sunna tuko nao, lakini bado wakitoka nje misikitini wanakwenda kupoteza muda kwenye mambo ambayo si katika mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuwemo katika mambo hayo. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Wamefaulu waumini ambao wana khushu'i katika ibada za swala zao, na wale ambao mambo ya kipuuzi wanayapuuzilia mbali. Lakini watakuwamo watu ndani ya mwezi wa Ramadhani wamo katika grupu la watu wenye kufanya khushu', wanafanya ibada, lakini wakitoka misikitini, wakikaa katika mitaa, wanapoteza muda bure, wanatizama vya haramu, kana kwamba sio wao walikuwa misikitini wamekunja shingo, walikuwa misikitini wanamlilia Mola wao. Yani wako 50-50, duniani wako na akhera wako vile vile. Wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na wako miongoni mwao walioonekana wakizikimbilia kheri, wakafunga milango yote ya shari, wakafungua milango ya kheri, wakamkabili Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ibada ya funga tu, wakamkabili kwa ibada ya funga, wakamkabili kwa swala za faradhi, wakamkabili kwa swala za sunna, wakamkabili kwa visomo vya Qur'ani, wakamkabili kwa swala za usiku, wakamkabili kwa kuwaonea huruma maskini. Kila aina ya kheri wakaifungua ndani ya mwezi wa Ramadhani, na milango yote ya shari aghlaquha, wakaifungilia mbali. Hivi ndivyo tulivyogawanyika, enyi ndugu Waislamu, ndani ya mwezi wa Ramadhani huu. Wako wale ambao dunia iliwakumba wakaghafilika, wakawa hawaona Ramadhani si chochote si lolote, na wako wale ambao wameiona Ramadhani ni kitu lakini hawajaipa haki yake vile vile, na wako walioipa haki yake vile vile. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwenye makundi haya tanbihi ambayo tunataka tuitoe leo, hii ni tanbihi muhimu, tunataka tuisikilize vizuri. Huenda Ijumaa hii ikawa ni Ijumaa ya mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani, huenda tusipate tena hutuba kama hii. Tutataka tuyasikize vizuri maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo ameyatamka kuwaambia masahaba wake kwenye mazingira yenye kutisha. Ukiyasikia maneno aliyotamka Mtume sallallahu alaihi wasallam na hayo mazingira ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyatamka maneno haya, lazima Muislamu uichagulie nafsi yako. Mazingatio sio huko tunakotoka. Ikiwa mtu amekwisha kuharibu huko mwanzo tulikotoka, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa fursa. Tumia nafasi iliyobakia kufuta huko tulikotoka, isije ikawa tulikotoka umetoka vibaya na huko tunakokwenda kumaliza unamaliza vibaya. Insha Allah, baada ya kikao kifupi tutakuja kuingia katika madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akitueleza maudhui hii. Mazingatio ndugu zangu wa Kiislamu ni hapa tulipo hivi sasa. Hapa tulipo hapa. Huko tulikotoka huko kote ilikuwa tunasafisha safisha barabara. Hapa tulipo ndipo pahala penyewe. Nini Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى ثانية فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya kuhusiana juu ya jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, imepokewa riwaya kuwa siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alikutana na washirikina katika uwanja wa vita. Akaonekana mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama haachi kafiri yoyote anayekutana naye mbele yake ila hummaliza, tena ana bidii kubwa. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasema, hakuna mtu katika sisi masahaba wa Mtume aliyefanya kazi kisawasawa katika uwanja wa vita siku ya leo kama aliyoifanya fulani. Angalia vizuri haya mazingira. Wako ndani ya uwanja wa vita, uwanja ambao kukimbia kwake ni sababu ya mtu kulaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kuonyesha uzito wa tukio. Watu wanaipigania dini ya Mwenyezi Mungu, ikatokea mmoja akaona fulani kishatoka kichwa, na fulani naye tizama uchango unavyomwagika yule, fulani naye hivi, akakimbia. Kukimbia kwake ni tiketi ya kwenda motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atawalli yawma zahfi, kukimbia siku ya vita ni katika sab'atul mubiqat, katika mambo saba yenye kumwangamiza mtu moja kwa moja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni katika upande wa tahadhari ya kukimbia vitani. Lakini ukigeuka upande wa pili kwenye faida za watu wenye kupigana kwenye dini ya Mwenyezi Mungu, hazina mfano faida hizo. Bwana huyu juhudi yake inashuhudiwa na maswahaba wenziwe, sio mimi na wewe. Maswahaba wenziwe wanasema hakuna ambaye amefanya juhudi katika uwanja wa vita leo kama fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, innama huwa min ashabin nar au huwa min ahli nar. Huyo mnayemuona hivyo, huyo mnayemuona mwenye kufanya juhudi kubwa kama hiyo, huyo ni katika watu wa motoni. Fa'adhuma dhalika ila ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi lilikuwa ni jambo kubwa, ulikuwa ni mshtuko mkubwa kiasi cha kwamba leo sisi hatuingii katika viwanja vya vita. Tumuone mtu tu katika jamii zetu, msikitini, alhamdulillah, mawaidha mengi, khutba.
Nyingi, Allah kamjalia kipato, anatoa sana, anatoa sana. Halafu katika zama zetu hizo akuwepo mtume atambia asikushughulisheni ule wewe ni katika watu wa motoni. Hili jambo kwenye vichwa haliingii vizuri. Amesema mtume tutaamini, lakini vipi inawezekana awe mtu huyu ni mtu wa motoni? Juhudi kama ile, anapambana kuliko sote, juhudi kubwa ameitoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema huyu ni katika watu wa motoni, asikushughulisheni. No. Pale alikuwepo mmoja katika watu wake wa karibu, anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, attabi'uhu, nitamfuata huyu nione nyendo zake. Kwa nini Mtume anasema huyu ni katika watu wa motoni? Akawa anamfuata. Idha waqafa waqafa ma'ahu wa idha wasala wasala ma'ahu, anamfuata kila anapokwenda katika ule uwanja wa vita, akisimama yuko naye, kaacha shughuli ya kupambana, amwangalia. Kwa nini baada ya juhudi yote hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme huyu ni katika watu wa motoni? Anamwangalia. Fa idha birrajul, tahamaki, anamuona yule mtu dhuriba, amepigwa upanga mmoja hivi, wajuriha jarhan shadidan, akatiwa jeraha moja kubwa sana. Yule hodari, yule shujaa katika uwanja wa vita akajeruhiwa, jeraha likawa kubwa. Fashtadda alayhi wastajala almaut, lile jeraha likawa kubwa, akachoka kulivumilia maumivu yake, kugaragara kwake, anaumia. Fastajala almaut, akataka kufa haraka haraka ili aepukane na maumivu haya. Fawadaa saifahu ala al-ard wattakaa alayha, akaweka upanga juu ya ardhi akauchomeka vizuri. Fatahamala ala saifihi binafsihi, akajilaza kwenye upanga wake kwa kifua chake, kajilaza kisha kajishindilia hivi. Fakatala nafsahu, akajiua. Kajiua ili aondoke duniani kwa kushindwa kuvumilia maumivu aliyoyapata na jeraha kubwa alionalo, baada ya juhudi kubwa, juhudi ambayo vinywa vitukufu vya masahaba waheshimiwa walishuhudia kwamba ndugu yetu ametuzidi, ametupita kwa juhudi aliyoitoa. Juhudi ni kubwa, lakini mwisho wake anamalizia kujiua nafsi yake. Allah jalla jalaluhu amekwisha kuteremsha aya katika Qur'an, anasema wala taqtulu anfusakum, msiziue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwenye kukuoneeni huruma. Kwa nini wewe ujiue nafsi yako ikiwa wewe umekatazwa kumuua mwingine bila sababu na yule amekatazwa kukuua wewe bila sababu? Vipi wewe ujiue mwenyewe? La taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Huyu bwana akajiua nafsi yake mwenyewe. Yule aliyekuwa akimfuata anakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaqul ashhadu annaka rasulullah, wallahi ninashuhudia kwamba wewe ni mjumbe wa Allah kweli, wewe ni mjumbe wa Allah kweli. Mtume na Musa sallallahu alayhi wasallam, mbona? Kwa nini? Anamwambia wallahi nilimfuata hatua kwa hatua yule bwana tuliyemshuhudia kwamba ana juhudi kuliko sote, anapambana na makafiri kwa bidii kubwa kuliko sote. Wewe ukatwambia huyu ni katika watu wa motoni. Nilimfuata hatua baada ya hatua, akisimama niko naye, akienda niko naye, lakini wallahi ya Rasulullah, huwezi kuamini kilichomkuta huyu bwana. Nini kimemkuta? Anamwambia nimemuona amejeruhiwa. Baada ya kujeruhiwa akaweka upanga wake kwenye ardhi, kauchomeka vizuri. Baada ya kuchomeka vizuri akajishindilia, panga likatokeza nyuma huko bila shaka kwenye kifua, kati na kati, akajiua nafsi yake. Masahaba wote wakashangaa, wakasema huyu ni mtume kweli, kajuaje mambo haya? Wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Makusudio sio hayo ndugu yangu, usipeleke akili yako kwenye kisa jamaa amekufa vipi. Makusudio sio hayo. Sikiza maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo, haya maneno yasikize ili ujue wewe upo katika nafasi gani ndugu yangu Muislamu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna fima yabdu lin-nas, hakika mtu katika nyinyi anaweza kutenda matendo ya watu wa peponi katika mambo yanayodhihiri katika macho ya watu. Watu wakaona kwa swala hizi, funga hizi, mawaidha haya, sadaka hizi, huyu ni mtu mzuri, Ni katika watu wa peponi, kama nyinyi masahaba mlivyoona juhudi kubwa aliyokuwa akiifanya huyu ni katika watu wa peponi. Juhudi kubwa ameitumia katika uwanja wa vita. Inna rajula, hakika ya mtu katika nyinyi, la ya'malu bi'amali ahli aljanna fima yabdu linnas, katika macho ya watu, watu wote wataona huyu ni mwema, huyu ni wa peponi. Wa huwa min ahli an-nar, lakini huyo ni katika watu wa motoni. Wa inna rajula, na kwa hakika mtu mwingine, la ya'malu bi'amali ahli an-nar, atatenda matendo ya watu wa motoni. Kila mmoja akimuona anasema fulani, fulani ni mlaunga, ni mzinifu, ni mlevi, ni kadha, ni kadha. Kila mmoja anajua kwamba huyu anakwenda vibaya. Fima yabdu linnas, katika macho ya watu ashaonekana kwamba huyu ni katika watu wa motoni. Wa huwa min ahli aljanna, lakini Allah tabaraka wa taala anajua huyu atamaliza vizuri, huyu ni katika watu wa peponi. Mtume akasemaje? Innama al-a'malu bil khawatim, hakika matendo ndugu zangu yanazingatiwa mwisho. Kama ndugu yangu wewe ulikuwa ukitujazia msikiti mwanzo wa Ramadhani, halafu sasa hatukuoni, umefeli. Mtume anasema innamal a'malu bil khawatim. Sasa hivi ni pahala pa kufunga barabara, sio kujaza msikiti tu kikawaida. Tukachukua kibali serikalini, tukatafuta na mapolisi watulinde, tunafanya ibada mtaa mzima, nje mote msikitini pembeni huko wamezunguka watu mpaka wajiulize kwani nini? Waambiwe wanatafuta Lailatul Qadri, wale wapo kwenye kumi la mwisho, wale Ramadhani inakwisha, wale sasa hivi kila mmoja kashaika dunia pembeni. Innamal a'malu bil khawatim. Mtume anasema amal ndugu zangu zinazingatiwa mwisho. Yawezekana wewe ulianza vizuri, lakini sasa hivi nafasi yako uliyokuwa ukisimama msikitini haina mtu tena, au ameishika mwingine, umejifahamu vibaya. Ni misikiti mingapi ambayo ilifungua store zake kutoa mabusati kwa ajili ya kuwatandikia watu nje na mabarabarani mwanzo wa Ramadhani, lakini hivi sasa mabusati yale yashakunjwa, yasharudishwa kwenye store. Hata hii ground tu peke yake ya chini imekuwa hata haitoshi, watu hawaijazi. Misikiti mingapi? Yani Ramadhani imeanza kwa juhudi. Ni kama tulivyomuona yule bwana, vita vimeanza, alianza kwa juhudi kubwa kubwa sana, lakini Ramadhani inamaliza vibaya. Pale pahala penye thamani, pale pahala penye thamani kwenye kumi la mwisho ndiyo tunajazana makadara sisi. Pale pahala penye thamani kwenye kumi la mwisho ndiyo sisi tunaonekana mabarabarani kwa ajili ya kuandaa sikukuu ambayo hatuna uhakika kwamba tutaidiriki. Kitu kiko mikononi mwetu ndugu zangu wa Kiislamu. Wallahi hatujawahi kukanyaga katika pahala bora au katika nyakati bora kama hapa tulipo hivi sasa. Kila unapoingia usiku hivi sasa, jihesabu ndugu yangu, umefunguliwa mlango wa pepo. Yataka wewe sasa ufanye juhudi tu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wan naru mithlu dhalik. Pepo iko karibu na mmoja wenu kuliko ukanda wa kiatu chake. Kile kiatu unachokivaa, ule mkanda unaofunga kiatu ili kikamate vizuri mguu, ule mkanda bila shaka unagandamana na ngozi yako. Basi wallahi pepo ya Mwenyezi Mungu ipo karibu na wewe kiasi kuliko hivyo. Lakini jua vile vile wanaru mithlu dhalik, usidanganyike na spidi kubwa ulioanza nayo. Annaru mithlu dhalik, na moto upo karibu na wewe hivyo hivyo. Angalia sasa hivi uko katika position gani. Ukimaliza uhai hapa ulipo unamalizia vipi? Lakini pia usijivunje moyo kwamba oh, makumi kumi la mwanzo umezembea, kumi la pili umezembea, na hili kumi la mwisho pia limeanza, wewe umeanza vibaya. Leo ndo unaisikia khutba unaanza kupata moto, lakini ukajivunja moyo ukasema watu washachukua vyao bwana we, biashara njema asubuhi. Hamna biashara njema asubuhi. Sasa hivi ndi hapa ulipo wewe. Unaweza ukafanya bidii wewe ukawapita walioanza mwanzo, lakini wakaregeza kamba mwisho. Innamal a'malu bil khawatim. Amal ndugu yangu Muislam ni hapa mwisho. Vipi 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 ndugu yangu Muislam, usingizi unakuja katika kumi la mwisho? Vipi? Sielewi wala haieleweki.
Vipi usingizi unakuja pahala ambapo imefunguliwa milango ya janna? Mwenyezi Mungu anasema nani anataka nimuingize, na milango ya moto imefungwa. Allah hataki kuona mtu anasogea huko. Vipi jicho la Muislamu linapata usingizi mzuri, ndugu yangu Muislamu, mpaka asubuhi? Wakati mwingine watu wanaswali usiku, wamejaza msikiti, wanamlilia Mola wao tabaraka wa taala, wanamwambia Rabbi tuache huru na moto, wewe umelala. Ya Rabbi tuingize peponi, wewe umelala. Ya Rabbi tusamehe madhambi, wewe umelala. Vipi ndugu yangu unapata usingizi? Jiulize swala hili ewe ndugu yangu. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu alionekana wakati umri wake umekwenda akifanya bidii ya ajabu ambayo hakuonekana akiifanya kwenye ujana wake. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu. Faqalu, wakamwambia watu wake wenye kumzunguka, lau rafaqta ala nafsik, lau ungelionea huruma basi kidogo nafsi yako, lau amsakta au rafaqta binafsika ba'd ar-rifqi, lau ungelipunguza punguza kidogo, unajitesa sana, usiku hulali, unasimama sana, unafunga funga sana, unajiumiza na umri ushakwenda. Sikiza jawabu la wenye kujielewa. Sikiza jawabu la wenye kujielewa. Mazingatio sio tulikotoka, mazingatio ni hapa tulipo. Tunamalizia. Anawaambia Abu Musa al-Ash'ari, innal khayla idha ursilat wa qarabat ra'sa majraha akhrajat jami'a ma indaha. Farasi anapotolewa mbio kwenye mashindano, kwa wale ambao wanajua mashindano ya mbio za farasi, na farasi yule akakaribia kufika kwenye ule ukomo, pahala ilipowekwa alama, wenye kushindana ndio wanafika hapo. Farasi anaona ni pale, farasi wanaoshindana wanaona mwisho ni pale. Anawaambia farasi huyu akisha kuona mwisho ni pale, haregezi mwendo. Mwisho ni pale ndo aregeze mwendo? La, mwisho ni pale ndiyo hutoa bidii zote. Waangalieni wenye Olympics, wenye kukimbia, wakifika mwisho ufanyeje? Mtu husukuma kichwa jamaa, ndio anakwenda mbio, mwisho ni pale. Kile kichwa ataka angalau kitangulie, hata kama ana nywele refu au ana bonge la komo, lile komo ndo liwe ndo mshindi, lile limetokeza pale mbele. Yani sio kwamba mwisho si ndo pale basi troti troti kidogo, la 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 la, pale mwisho pale ndo kila kitu kinatoka pale pale mwisho pale. Wewe ukibanwa na mkojo ndugu yangu, uko nje kote hamna issue. Ngoja ufike nyumbani kwako, wataka kwenda ndio unaingia nyumbani, angalia mkojo unakuwaje. Si choo kile pale, angalia mkojo unakuwaje, choo kile pale. Ndivyo ilivyo. Anawaambia farasi anapotolewa shot, watu wanashindana, akifika pahala pa mwisho ndiyo akhrajat jamia ma indaha, anajikakamua, anataka spidi yote pale mwisho apapate. Leo nyinyi mwanambia mimi nipunguze spidi? Haya yageuze haya maneno kwenye maisha ya Waislamu wa leo. Tushatoka kwenye mashindano huko mwanzo vizuri tu, tumeanza vizuri, spidi kubwa. Leo mwisho kamba ile jamaa, baada ya Ijumaa hii, pengine Ijumaa ijayo tunaswali Eid kama tutafika. Tumombe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala tujalie tuimalize Ramadhani salama. Kama tutafika tukaishuhudia Eid, basi Ijumaa ya leo pengine iwe ni Ijumaa ya mwisho. Sasa imekuwa tushaona pale ndiyo mwisho, red line ni ile pale, si pahala pa kurudi nyuma, pa kupunguza. Jamaa wako nyuma hawa watatupita. Hapa ndiyo pahala pa kutoa zote, hapa ndiyo pahala pa kuvunjika, pa kuchunika miguu, lakini tunahakikisha sisi ndio tunakuwa as-sabiqun as-sabiqun, as-sabiqun as-sabiqun. Ndugu zangu wa Kiislamu, hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Anawaambia akhrajat jamia ma indaha, anasema wa ma baqiya min umri aqall min dhalik, na kilichobakia kwangu katika umri wallahi naona ni kidogo sana kuliko hata huo mfano niliyokupigieni kwamba farasi amekwisha kukaribia kwenye ule mstari wa mwisho. Mimi naona nimebakisha kitu kidogo. Uhakika ndio uko hivi ndugu zangu, tulichokibakisha kwenye Ramadhani ni kitu kidogo. Kama sahani ishapigwa isharambwa, sasa hivi vimebakia vipunje punje vya kumalizia sunna tu, kusafisha pale pahala unapokula, lakini mpunga ushapigwa vizuri. Kama watu walikushinda tonge, Ndiyo basi imekwisha, tushamaliza. Sasa basi hata sunna usikose, safisha hapo unapokula mbele. Watu washachukua nyama, watu washapiga matonge, sio ishu. Wao wakiondoka hawajasafisha kule kwenye sehemu zao walizokula. We komba kula ndugu yangu, usije ukatoa fursa maisha haya ya kidunia, usingizi wa dunia, sijui biashara za dunia, raha za dunia, hivi vitu ndio vikakutoa wewe katika mstari. Tunafunga hotuba yetu na maneno ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Hadid, i'lamu i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati 'adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Hujawahi kusikia aya wewe mfano wa hii? Isikize vizuri, huenda ikabadilisha maisha yako. Aya fupi lakini yenye maneno mazito, na itutoshe kuwa maneno ni mazito kuwa anayetamka ni yule aliyeumba dunia hii na aliyetuumba sisi. I'lamu, tambueni vizuri, msiwe na mashaka, annama alhayatu dunya, kwamba haya maisha ya dunia ambayo mko nayo mnakwenda nayo, lahwun wa la'ib, la'ibun wa lahun. Mwenyezi Mungu anasema dunia, ndugu zangu, ni mchezo tu, ni upuuzi tu. Hujaona chochote wewe katika ladha ulizoziona hapa, bado hujaona kitu ndugu yangu Muislamu. Ladhat, usingizi mzuri, ladha ya chakula kitamu, ladha ya tendo la ndoa, hujaiona hapa ndugu yangu. Usikubali kabisa usingizi ukakupotezea kisimamo cha usiku. Usikubali kabisa mapaja ya wanawake yakakupotezea kisimamo cha usiku. Ukafanya ukafanya usiku kucha mpaka ukapigwa na usingizi, hatimaye adhana ya alfajiri ndio inakuamsha, au unaamshwa kwa ajili ya kula daku, watu washamaliza kuswali, hujapata chochote katika usiku. Ndugu yangu, umepoteza nafasi kubwa. I'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahun wa zinatun, ni pambo la muda mchache. Wa tafakhurun bainakum, yamewekwa maisha haya ipatikane tafakhurun bainakum, kujifakharisha baina yenu nyie kwa nyie, huyu ana kingi, huyu ana kidogo. Watakathurun fil amwali wal aulad, dunia ilivyo ni kushindana kwenye kukithirisha mali nyingi na watoto wengi. Mimi ninazo nyingi, wewe huna. Mimi nina watoto wengi, wewe huna. Dunia iko hivyo. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu, dunia ni sawa sawa na mvua, mvua ambayo imepiga katika ardhi ikamfurahisha mkulima. Mkulima akafurahi, mvua ikipiga mimea itakuja juu, lakini baada ya muda mchache ilipokatika ile mvua, thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama, mvua imekauka, jua likapiga, mimea ile ile iliyomfurahisha mkulima kwa sababu ya kunawiri kwake kwa mvua nyingi, sasa hivi inamhuzunisha, inakauka, inakuwa ni magugu, yanapiga rangi ya manjano. Yakunu hutama, hakuna mahindi, hakuna mtama, hakuna chochote, jua kali, mazao yote yameharibika. Ndivyo dunia ilivyo. Chochote katika ladha unachoonjeshwa, unaonjeshwa ni sawa na mvua inapiga usiku kucha, kesho yake mimea inanawiri, ikinawiri mimea hiyo, kesho kutwa inapigwa na jua kali, halafu haipatikani faida yote. Qur'ani nzima Mwenyezi Mungu akipiga mfano wa dunia anapiga hivi: wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatu al-ard mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wazayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Wadrib lahum mathala al-hayati ad-dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatu al-ard fa asbaha hashima tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Ukitizama Qur'ani, Mwenyezi Mungu akipiga mfano wa dunia, utakuta mara nyingi mfano anaotumia dunia ni sawa na mvua imenyesha katika ardhi, mimea ikaota, ikiota mimea ile wenyewe wakafurahi, wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, wakaona kwamba alhamdulillah maisha tushayaweza.
Ukidanganyika kidogo tu na dunia, ataha amruna laylan au nahara, utakuta amri ya Mwenyezi Mungu inakuja, kifo kinakuja ghafla kidogo tu. Ukidanganyika na dunia, anakuonyesha Mwenyezi Mungu kidogo. Ataha amruna laylan au nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Dunia Mwenyezi Mungu anaifyeka yote kana kwamba jana haikuwa imenawiri. Usije ukakubali dunia hii ikakudanganya. Aliyeiumba dunia hii anasema watakathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama. Asema wa fil akhirati adhabun shadid. Baada ya maisha haya ya kidunia, baada ya raha ya usingizi wa kidunia, baada ya starehe za kustarehe na wanawake, baada ya vyakula vizuri vizuri tusivyojali vya halali au vya haram, baada ya yote haya, takathurun fil amwali wal aulad, tafakhurun bainakum, baada ya kujifakharisha nyie kwa nyie, wengine wakawadharau wengine kwa vyeo, kwa ukabila, kwa vipato, kwa hivi. Baada ya yote haya mwisho wake ni nini? Wa fil akhirati adhabun shadidun. Huko akhera, ndugu zangu, kuna adhabu kali. Kuna watu wataingia na kuporomokea kwenye adhabu kali kwa sababu ya walivyotumia maisha haya kidunia. Lakini upande wa pili, wa maghfiratun minallahi wa ridwan, kuna msamaha unaotoka kwa Mwenyezi Mungu na kuna radhi nyingi, wataridhiwa watu. Chagua leo, na upo katika masiku haya, waichagulie nafsi yako ende wapi wewe. Watakaingia katika wale ambao wataingia katika maghfiratun minallahi wa ridwan, katika msamaha wa Mwenyezi Mungu na radhi zao. Na Mtume anasema amekula hasara yule ambaye Ramadhani itamalizika alafu hajasamehewa madhambi yake, hajapata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Wa maghfiratun min Allahi wa ridwan. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wallahi hayakuwa vingine maisha haya ya kidunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Ndugu zangu, aliyeumba dunia ni Allah na aliyeumba akhera ni Allah. Aliyeumba dunia anasema dunia nimeiweka ili kudanganyeni, na akhera akaiumba kisha akasema wa innal ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawanu law kanu ya'lamun. Huko akhera huko ndio kwenye maisha ya ukweli, alhayawan, kwenye maisha ya ukweli, lau kanu ya'lamun. Huyo huyo aliyeumba dunia anatuambia dunia ni starehe za kudanganya. Huyo huyo aliyeumba akhera anatuambia akhera ndiyo maisha ya ukweli. Alam ya'ni lilladhina amanu, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah. Bado haujafika wakati kwa walioamini kuingia hofu nyoyo zao pindi anapotajwa Allah. Ni lini tutakumbuka? Lini tutabadilisha maisha yetu tukayafanya maisha yetu ni kwa ajili ya Allah, tukamkabidhi Allah uhai wetu? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lini? Mpaka hapa tulipofika, na tushashuhudia mengi ya kuyashuhudia. Ndugu zangu, tumekamata hivi sasa kwenye pahala penye mpini. Tusije tukafanya kikageuka tukawa tumekamata makali yakatuchinja. Tumekamata kwenye mpini, tuchinje kile ambacho kipo katika mikono yetu, tena uchinjaji uwe mzuri. Maanake tupo katika kumi la mwisho, tena tupo katika masiku ya dhahabu. Usije ukategea ukasema Lailatul Qadr itakuwa kwenye witri witri, kwa hivyo kwenye witri witri mimi ndo nitakwenda msikitini. Humdanganyi mtu ndugu yangu, unafanya kwa faida yako. Ukiipata hiyo Lailatul Qadri umeipata ofa ya ibada za miaka 83. Na Lailatul Qadri si kuchungulia dirishani kwamba umelala usiku ukatega alam kibao, kisha ukiamka wachungulia mvua ipo huko nje. Jana imepita Lailatul Qadri, niko macho bwana. Uko macho? Na ukiamka asubuhi waangalia jua limechomoza vipi? Limechomoza halina miale, haliumizi umizi. Jana ilikuwa Lailatul Qadri. Umefanya nini? Uliomba msamaha? Kama uliomba msamaha, ule msamaha wako ni ofa ya msamaha wa miezi 1000 mbele, faida yake. Kama uliswali, ni swala ya miaka 1000 mbele. Kama ulisoma Qur'ani, miaka 1000 mbele. Ulifanya nini? Usitegee ndugu yangu Muislamu. نكتفي بهذا القدر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من الذين يقومون ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا من الذين يقومون ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من أهل الجنة. اللهم احشرنا بين يديك ساجدين. اللهم احشرنا بين يديك ساجدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعلنا من أهل النار. اللهم لا تجعلنا من أهل النار. اللهم لا تجعلنا من أهل النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.